Mimi ni Proti Profit Manga kutoka hapa Arusha, nikuambie kwamba unaweza ukawa tajiri kwa kupiga mkwanja kupitia Wasafi Beti. Unaingia pale kwenye www.wasafibeti.co.tz, unaweka dau lako pale katika mechi mbalimbali na unapiga mkwanja nje nje. Lakini kikubwa kuhusiana na taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi hapa jijini Arusha ni kuhusiana na viongozi wa mila wa kabila la Wamasai wamekusanyika hapa katika mti huu kwa ajili ya kujadili masuala yao mbalimbali. Na miongoni mwa masuala mengine ambayo wameyagusia ni kuhusiana na kumtia moyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwajibika na masuala mbalimbali ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini kikubwa pia wakiwa wanataka wale watu ambao wanakuwa wanamkatisha moyo basi kuachana na masuala hayo.
Hii mapesa inayojengwa shule, inayojengwa mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya kuchimba maji yanatoka wapi? Kwa hiyo mimi nataka niseme, peleka salamu ya Malegwanani hawa. Sio Arusha, Malegwanani Tanzania. Wako hapa Tanga, wako wa Morogoro, wako wa Manyara, wako hapa. Peleka salamu kwamba hatuambiwi, tunafahamu, tunayaona na yafanya. Kinyume na watu wachache ambaye sitakuwa na sababu ya kutaja majina. Na nimesema pale uwanjani siku ile nimemwambia, wako ambao wanamkanyaga kisigino asiendelee mbele. Walikuwa wanafikiri watu walikuwa wanasema utani. Kuna watu ambao hawataki maendeleo katika nchi hii. Ni watu ajabu ambayo maendeleo haya ambayo huyu mama ameleta, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia, lakini kuna wanaye kanyagia. Na siku ile nimesema usiogope kuchukua mikopo. Mikopo haiui. Maana yake mikopo unalipa, unachukua taratibu, unalipa taratibu, lakini watu wapata ajira, watu wapate shughuli. Mwingine anasema kwamba usiache tukawa Tanzania tungojee maendeleo kama mvua, tunapongojea mvua maendeleo haiji hivyo. Kila mtu ukope, uchukue pesa wapi, uifanye nini, watu wapate ajira, wapate miradi ya kufanya, uirudishe. Tunafahamu. Kwa hiyo ninachokuomba, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Peleka salamu zetu jamii zote. Wamasai au Malegwanani ambayo wanaongoza watu wanamuelewa. Hatutaji mtu jina, wacha hangaike, lakini nimesema kama ni wivu tu. Wivu tu. Siku ile mlikuwa nasema kwamba yule Kisonga anapata vya maneno. Kumbe na sisi tunapata. Hii ni nchi ya dunia leo, mtandawazi upo. Unajua mtu anayependa mwingine au anaichukia mwingine au anaichukia maendeleo. Wako basi watu Tanzania ambayo wao wameneemeka, hawataki watu wengine wasogee, hawataki wengine wafaidike. Kuna mwingine ambaye akiona njaa, yeye hakuna njaa kwake. Yeye kila kitu ana majumba kwenye mamiji hizi zote. Yule sio mtu wa kufikiria. Samia ndio amebaki kutafakari, kufikiria sisi wananchi maskini kama sisi, na tumemchagua, tumemuunga mkono alipopata hiyo nafasi, na tunaendelea kusema kwamba aendelee kusonga mbele, ashirikiane. Nchi imetulia. Ukienda Zanzibar, Rais wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi ametuliza nchi, huyu ametuliza ile vurugu ya vyama akipo tena, amekutanisha watu, wanafanya maendeleo, sio vurugu. Ameunganisha mataifa hayo karibu na mbali. Mtu anahoja amepata hii pesa wapi? Pesa tena rais akukaa ndani ya nchi, utoki. Waziri ambaye hatoki kwenda kuibua maendeleo, kutafuta maendeleo nje, ufungiwe ndani, ufanye nini? Hata Biblia zetu kwenye imani zetu anasema kuna bwana mkubwa akagawa talanta, akampa mwingine shilingi 1, akampa mwingine shilingi 2, akampa mwingine shilingi 3, akampa mwingine 4, akampa mwingine 5. Yule tano akasalisha zaidi, ni kama mikopo. Lakini baadaye mmoja akaenda akanyamaza, akaweka ile moja, akanyang'anywa, akasema wewe hufai. Hata rais akipewa nchi au kiongozi yote akipewa nchi, ni lazima angaike aende nchi na nchi, atafute msaada, watu wanasaidia watu. Usikusema kwamba nimetosheka.
Nyinyi wenyewe machifu, baadhi yenu mlikwenda kule Mwanza kwenye kumsimika rais wetu kama kiongozi mkuu. Sisi kwanza tunawashukuru kwa heshima hiyo, lakini rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa.
Sana, kama ambavyo mmesema wenyewe hapa. Maendeleo yanaenda kwa kasi sana. Ukisikia maneno haya yanasikitisha sana, lakini kwa kauli yenu haya maneno ya kukatisha tamaa yatashindwa tu, hawataweza kufanikiwa, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akija Arusha, nani atazuia?
Hamna.
Kama nyinyi wazee hapa mmeamua. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na ujumbe huu uliotoka hapa mimi nitaufikisha kwake.
Amen.
Na hawa viongozi wanajua wakisema hapana, hapana, wakisema ndio, ndio.
Hapana. Ndio.
Na hapa wamesema ndio kwa Mama Samia.
Kabisa.
Mimi nawapongeza sana.
Asante.
Huyu mama amefunga kibwebwe, anabeba nchi ndani ya miezi 8 sasa au 9.
Sana. Sita.
Kesho nyinyi hakuna mzee atakayejificha au kiongozi wa mila atakayejificha kwa sababu anafuatwa achange pesa ndio darasa lijengwe.
Kabisa. Jenga.
Mtasikia kila mtoto aliyepata nafasi ya kwenda kusoma anaingia darasani tarehe 17.
Na amejenga yote. Dawati zote zipo.
Nafuu hiyo amempa nani?
Sisi.
Si sisi.
Sisi.
Alafu leo tunakwenda ku
Boronga mambo.
Nawaomba sana, aliyoyasema Mheshimiwa mwenyekiti wetu juzi, fikisheni huo ujumbe kwa kila mtu.
Itafika yote na imeshafika.
Wapeni, wapeni, kwa sababu mmeelewa. Nyinyi najua viongozi mnaelewa kasema nini.
Tumeelewa. Tumeshaelewa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.